Okay. Kwa hiyo kadhalika hata inapokuja ishu ya imani lazima usikie tena na tena. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Warumi 10:17, neno la Mungu nasema basi imani chanzo chake ni kusikia, alafu na kusikia. Chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia na kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia, kabla ya kumalizia kwamba uja kwa neno la Kristo. Lakini imani chanzo chake ni kusikia na kusikia, uja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia, na ukifanya namna hiyo imani inakuja kwa neno la Kristo. Lakini kuna kusikia na kusikia. Kiingereza inasema faith is what? Huh? Faith comes by hearing and hearing the word of Christ. Comes by hearing and hearing the word of Christ. Hiyo inasema vizuri tafsiri ya Kiingereza. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Yaani maana yake ili imani ije, iwe ni imani potofu au sahihi, lazima usikie huo upotofu mara nyingi mpaka uwe ukweli. Usikie ukweli, kama ni ukweli usikie, usikie, usikie mpaka urejista kwenye utu wako wa ndani, ndio unaweza ukaufanyia kazi. Kadhalika sasa na sisi kuna baadhi ya mambo tutayarudia ambayo ni ya kawaida kabisa. Ukisikia kwamba Yesu alikuja duniani, yaani kilichomleta Yesu duniani sio ili watu wazae, sio ili watu waolewe, sio ili watu wawe mamilionea, sio ili watu wawe na ndoa zenye amani. Yaani ajenda ya kwanza ya Yesu ni kutafuta na kufanyaje? Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ndo ajenda namba 1 ya Yesu. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Kwa kama ni ajenda ya Yesu, ni ajenda yangu, ni ajenda yetu, ni ajenda ya kanisa. Yaani duniani hapa ilipaswa ifike mahali au pasu kusema hili ni dhehebu la Yesu, ni kanisa linalohubiri Yesu, endapo na wao ajenda yao sio kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yaani kanisa linapoteza maana ya kuitwa kanisa kama halifanyi kazi ya kutafuta na kufanyaje na kuokoa kilichopotea. Yaani kama hiyo sio number one reason of their gathering and their fellowship. Kukusanyika kwao na kushirikiana kwao na kuhusiana kwao, kama kuhusishi kwamba tukitoka hapa hasira zote tunazimalizia kwa shetani kumnyang'anya waliopotea, hilo sio kanisa. Yaani hata kama kuna wanajenga mahospitali, kuna makanisa yana vyuo, yana mashule, lakini Yesu hakuja duniani ili tujenge shule. Yesu hakuja duniani tujenge vyuo, tujenge mahospitali, tuwe na mabasi ya kanisa. Yaani yote ni mazuri, lakini ajenda ya kwanza ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Luka 19 mstari wa ngapi? Wa 10. Yesu ndiye alivyosema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ukitaka kuielewa vizuri, ongezea pia Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Utaona tena Yesu anaongelea habari ya kilichopotea kitafutwe. Kilichopotea kitafutwe. Kilichopotea kifanyaje? Kuna mifano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa mtu aliyekuwa na kondoo 100. Kondoo wangapi? 100. Alafu akapotelewa na mmoja. Sio akapotelewa na 99. Akapotelewa na mmoja. Alafu akawaacha wale 99. Akaenda kumtafuta mmoja. Yaani imagine wewe, kwani wewe mimi na wewe tukasema haina shida, wako 99 hapa wakipeana mimba hata kondoo 50 wanaweza kutoa na mimba wote hapa. Kwa hiyo hilo rosi itajicompensate ndani ya muda mchache. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Kwa Mungu anapomtazama mtu amtazami kama kahaba, maraya, anatazama potential. Mungu anaangalia nilichowekeza ndani ya mtenda dhambi. Yaani hicho ndio kinachomove Mungu, kilichoko ndani ya mtenda dhambi. Ni mvuta bangi ndio, ni maraya ndio, lakini je akiokolewa, je akibadilishwa, atakuwa wa msaada kiasi gani? Atafanya kitu cha maana badala ya yale maovu anayofanya sasa. Kwa hiyo ndio sababu pekee ya Mungu kumfuata mtenda dhambi, sio ana pesa kiasi gani. Kwa namna ya kawaida makanisa alipofika tungesema Kwa mfano Mungu akakupa neema ya kwamba kila utakayemhubiria ataokoka. Wewe ungependa watu gani waokoke? Wachungaji wengi wangekwambia nitakwenda kwenye mabenki, nitakwenda kwenye mawizara na ofisi za serikali ili waokoke wenye hela. Umeelewa point yangu? Lakini pia kuna makanisa yanaogopa wenye hela, yanahubiria wasio na hela. Wale wa chini chini, wale wa chini chini, yani kwa sababu wale akimwona mtu na gari lake anaogopa kumhubiria. Umeelewa point yangu? Na kuna watu ambao wao wanawafuga wale wenye hela makanisani na kuwafanya miungu watu, kwa sababu hawafanyi chochote zaidi. Kwa hiyo hata akitokea akahamia mtu mwenye hela, anapewa cheo haraka haraka sana. Kama sio mzee wa kanisa atakuwa kiongozi wa idara fulani, kama sio hivyo basi hata kamati ya ujenzi, ili tu afanye nini? Atulizane, asije akatoroka. Lakini sio namna ambayo Yesu alileta. Yesu alisema tunapaswa kuwatafuta na kufanyaje? Na kuwaleta waliopotea. Yaani hiyo ndo kiini cha kazi ya nzima ya Yesu na kilichomsukuma kuja duniani. Kwa hiyo tunaona kulikuwa na kondoo 100 wakapotea. Alipopotea mmoja akaenda akamleta. Alipomleta maandiko anasema alifanya nini? Alifanya sherehe. Alifanya nini? Sherehe. Kwa sherehe yetu haipaswi kuwa ni tasa wa kanisani kadhaa. Ni sawa. Sijui mjane wa kanisani kapata mme. Hiyo yote ni mazuri, lakini sherehe yetu ilipaswa kuwa wangapi tumewahubiria katikati ya wiki. Namshukuru Mungu. Wakati wa ushuhuda ulipaswa kusimama, unasimama wakati wa ushuhuda. Unasema namshukuru Mungu nimeshuhudia wiki hii na aliyeokoka ni huyu nimekuja naye. Yaani hiyo ndio ilipaswa kuwa ushuhuda sasa. Kama wote tungejua kilichomleta Yesu. Lakini hatuna hizo shuhuda. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hujui uzito wa hicho kitu. Ndio maana wiki inaweza ikapita hujashuhudia na huoni shida. Yaani wewe hata kama hujamwambia mtu hata mmoja, ukambana, ukakaa naye, ukamhubiria, ukamuongoza sala ya toba, yaani wewe hujali kwa sababu hujui thamani, hujui uzito, hujui maana na ukubwa wa tukio la namna hiyo mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona sasa ndio maana tulichukulia kwa uzito. Na sio kosa lako. Mara nyingi ni kwa sababu ni kosa la kutofundisha. Hatufundishani huo ukweli mara kwa mara mpaka ifike mahali ulione kwamba ni fursa kubwa sana. Ni jambo la muhimu mno. Sasa kwa hiyo maandiko yanasema akarudi nyumbani akafanya sherehe. Akaalika majirani akafanya sherehe akisema nimempata yule kondoo wangu aliyekuwa amepotea. Lakini sio mfano huo tu. Mfano wa pili hapo hapo kwenye Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10 kuna mifano miwili. Mwingine ni wa sarafu ya thamani iliyokuwa imepotea. Ni sawa? Halafu yule mama mwenye nyumba akafagia nyumba nzima. Akafanyaje? Lengo la kufagia nyumba nzima, hiyo ni gharama. Hivi kufagia nyumba nzima, unafagia kila chumba, kila sehemu, jikoni, chooni, wapi unafagia kote. Lengo ni kupata sarafu hii. Of course hiyo ni kuonesha diligence, bidii, kujituma, kwa sababu anachokitafuta ni cha maana. Angeweza kusema kwani sarafu moja imepotea ndio sarafu zote? Hakuna haja. Tazalisha zilizobakia zitairudisha, sio? Lakini badala yake Biblia inasema alifagia nyumba nzima na kingine akawasha taa. Akawasha taa maana yake amechoma mafuta. Kama ingekuwa ni kizazi hiki tungesema amechoma ruku. Umeelewa sasa? Kuna gharama mechanical, kuna gharama ya kuwasha taa, kuchoma mafuta, kuna gharama ya kufagia, lakini mwisho wa siku anatafuta shilingi moja. Alafu maandiko yanasema alipoipata akasema, akafanya sherehe. Akisema nimeipata ile shilingi yangu moja iliyokuwa imefanyaje? Iliyopotea. Nafikiri kilichosukuma aitafute ni kwa sababu ina thamani. Sema ina thamani. Kumbe sarafu haipotezi thamani kwa sababu imepotea. Thamani yake inabaki pale pale bila kujali iko kwenye mfuko wa mwenye nayo au imepotea nje ya mfuko aliye nayo. Kadhalika ndivyo ilivyo upande wa kila mtu unayemuona. Hawe upande wa Yesu anaimba praise, anaimba kwaya, anapiga vyombo, anahubiri, au awe baa anakunywa, thamani yake mbele za Mungu haijawahi kugeuka. Juzi nilikwenda kuwahubiria wafungwa, juzi Jumamosi nilipata nafasi ya kwenda kuwahubiria wafungwa gereza la Segerea pale, na kwa hiyo nilikuwa na watu wa AICT, kwa nikapewa nafasi robo saa tu. Kwa hiyo nikasema, ilikuwa ghafla sana, robo saa nitahubiri nini? Nikawaza haraka, Roho Mtakatifu akanipa ufunuo kuhusu thamani. Nikaanza nikasema somo alilonipa Mungu leo ni kukumbusha kuhusu thamani ulionayo. Wakasikiliza, wengine hawasikilizi, wengine wanacheza karata, wengine hawajali. Nilipoanza kuongea Nikazungumza Mwanzo 1:26 hadi 27. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wake. Kwa sura na mfano wetu. Alafu Mungu akamfanya mtu mwanamke na mwanaume kwa sura yake na kwa mfano wake aliwaumba. Nikasema bidhaa yoyote dukani inapimwa ubora wake kutegemea na ubora wa kampuni au kiwanda kilichoitengeneza. Nikasema kuna simu zinaitwa Tecno, kuna simu zinaitwa Samsung, kuna simu zinaitwa Itel, kuna simu zinaitwa majina mbalimbali, Sony na kadhalika, mpaka iPhone. Ni sawa? Nikasema mtu akisema iPhone inajulikana ni simu ya gharama automatic, kwa sababu ya aliyotengeneza kampuni ya Apple ambaye imetengeneza iPhone inajulikana kwamba ni kampuni bora iliyoko Marekani. Hizi zingine zikawa zinatengenezwa China, Korea, na sasa hii inatengenezwa Marekani. Na kuna iPhone za Uingereza. Zote ni iPhone. Kwa hiyo kiwanda kinaipa thamani bidhaa. Nikasema kwa kuwa wewe mwanamke uliyeko hapa na binti uliyeko hapa ilikuwa ni mahabusu ya wanawake, Mungu alikaa chini akakudesign. Maandiko yanasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, kabla hujazaliwa katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuweka duniani kuwa ulinusurika majaribio, labda kama mama yako anataka kutoa mimba yako akashindwa. Mimba nyingine zilitoka za watu waliotungwa wakati mmoja na yako kutoka. Maana yake Mungu anauwaka na bidhaa aliyoiumba. Nikamwambia kama vile ambavyo benki kuu haikatai noti iliyodondoka kwenye tope au duka au muuzaji, ikidondoka kwenye tope ukaitoa ukaipangusa ukaipeleka, wanaichukua kwa sababu bado imeandikwa fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000, fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Kadhalika ndivyo Mungu anavyokuona, bila kujali uko gerezani, wengine wako uraiani. Nikaeleza vizuri maneno machache kama haya. Alafu nikasema sasa yeyote aliye na ambaye ameelewa thamani yake na angependa kwa hiari yake kumpa Yesu maisha yake, wakanyosha mikono zaidi ya watu 35 wakaokoka. Sasa nimetokea kwenye ile Luka 15 ya kwamba kilichosababisha huyu mtu achome mafuta, awashe taa, afagie nyumba nzima, nyumba nzima, sio chumba kimoja, ni kwa sababu ya thamani ya ile shilingi. Umenielewa vizuri? Kitakachotufanya tutoke sasa hivi tuende kuhubiri, wakituambia sisi wa dini hatutaki, kitakachotufanya tuwaendee na kusema haya asante sasa tunawaheshimu tunaondoka. Lakini kilichosababisha tuwafikie tuwaendee ni kwa sababu ya kujua kwamba haijalishi tunayemwendea ana maisha gani, ya juu ya chini, yuko tayari hayuko tayari, bado mbinguni wanamuona kama mtu wa thamani. Na ukitaka kujua kama ni mtu wa thamani, ndio maana hadi leo hajafa. Yaani kwa lugha nyepesi, naomba nitumie maneno magumu. Aliye hai sasa hivi ana thamani kuliko Magufuli. Ingawa tungesema tuwaulize wa Tanzania, kati ya mchungaji Dickson na Magufuli nani afe mmoja abaki? Watu wangesema Magufuli kwa sababu ana impact kubwa zaidi, mchungaji afe tu, Yesu wa kanisa moja. Lakini sasa Mungu anaona mimi nina faida kuliko Magufuli muda huu. Anajua kuna kitu nitafanya au nitazalisha kina Magufuli wengi zaidi. Umeelewa? Mungu anaangalia kilichoko ndani ya mtu hata kama hajaanza kukizalisha nje. Ndio maana kama unakumbuka Samueli wa kwanza 16 mstari wa 9, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakati ka Daudi kanakuja kadogo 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 kadogo, alafu Samueli anasema sasa haka ni katoto nini hii? Mungu alisema mimi Mungu sitazami kama wanadamu. Wanadamu waangalia umbo la nje, huyu ni shoga, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni maraya, huyu ni mwizi, huyu ni wao wanaangalia yale ya nje ambayo mtu yamemrebo mtu. Lakini mimi Mungu naangalia ndani. Aliposema naangalia ndani au naangalia moyo, maana yake naangalia potential. Naangalia huyu mtu endapo akipatikana, akatengenezwa, akarekebishwa, atakuwa jibu kiasi gani. Sasa hivi ni fisadi. Hiyo bidii alionayo ya kuiba, akigeuka alafu hiyo energy akaihamishia kwenye kitu cha maana, atafanya nini? Sasa hivi anauza mwili, akibadilika na kuacha kuuza mwili, akaweka hiyo passion na ujasiri wa kuuza hadi mwili wake, akaamua auze chochote. Bonge la mfanyabiashara. Kama anavyouza mwili, akaamua muuze Yesu. Bonge la mwinjilisti. Si kuna mtu anaweza kusema. Sasa Mungu ndivyo anavyoangalia, na sisi tunapaswa kukamata hiyo idea ya Mungu. Kinachotusukuma kwenda kumhubiria mtu leo ni kwa sababu kuna watu wana thamani shetani amezilalia.
Kuna watu wana vitu vikubwa ndani yao. Hii tena kupata ujumbe, yani tayari. Unaweza kaambia mtu ukakuta hata watu kaambia inawezekana umeshajikatia tamaa. Unaona tu maisha sawa. Lakini nataka ujue ni wa thamani sana. Alafu wasomee hiyo Luka 15. Hubiria hiyo. Waambie Mungu anakutafuta. Ndio maana leo kujua kama tutakuja. Leo kutarajia ujio wangu, lakini Mungu amenileta hapa nizungumze na wewe. Waambie hivyo. Utashangaa mwingine machozi yanaanza kutoka. Hajawahi kufikiri kwamba ana thamani. Hajawahi kujua kwamba ni wa muhimu. Unanielewa vizuri eh? Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza nafikiri sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Paulo anasema ni habari ya kuaminika, tena yapaswa kukubaliwa. Ni sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza nafikiri. Ambayo ni habari ya tena yapaswa kukubalika kwamba Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na mmoja wapo ni nani? Ni mimi. Wa kwanza, tena nasema wa kwanza. 15. Sura ya kwanza mstari wa 15. Aya, mstari wa 15. Sura ya kwanza.
Anasema ni neno la sura ya kwanza.
Sura ya ngapi? Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Ehe, soma kwa sauti.
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba
Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubaliwa. Lastahili kukubaliwa kabisa. Kukubaliwa kabisa nini? Ya kwamba
Kristo Yesu alikuja ulimwenguni
Kristo Yesu alikuja ulimwenguni. Bwana Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya nini?
awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Awaokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni nani? Ni Bwana Paulo. Yeye aliona ajinyekeze awe namba moja. Of course mimi nafikiri kwa kizazi wa kwanza ni mimi, mwenye dhambi wa kwanza. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajua wa kwanza ni wewe, alafu anayefuata ni yule mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda ya Yesu. Yesu alikuja ulimwenguni afanyeje? Awaokoe wenye dhambi. Tayari hata mtu akwambia kuhusu kuokoka unamwambia sasa awaokoe. Umeona hata neno wokovu tayari hapo umeshapata, umeongeza maandiko. Awaokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi. Unamwambia hata Paulo aliyeandika nusu ya Biblia, ya nusu ya vitabu vya Agano Jipya, aligundua ya kwamba ni mwenye dhambi na anahitaji wokovu. Na akagundua ya kwamba Yesu pekee ndiye aliyekuja ulimwenguni wa wenye dhambi, na akagundua kwamba kwa yeye alivyokuwa, mbali ya kwamba alikuwa ameshika Torati nzima, anawapiga hadi mawe wanaojaribu kusema kinyume na Musa na nani, lakini bado alijua anahitaji mwokozi, na akakubali ya kwamba yeye ndo aliyefaidika akiwa kwanza na wokovu. Vipi wewe na dini yangu na mimi? Kristo alikuja kuokoa wenye dhambi. Tangu ukiwa kwenye dini, dini imekubadilisha kiasi gani? Jiambie, je, ni kweli dada ufanyagi makosa? Simu yako tukiikagua imekaa vizuri kabisa, kila kitu unachochati. Vipi Mungu akiweka kila kitu chako kuanzia ulipozaliwa mpaka hapa tunakutana leo? Ni kweli kwamba hakuna mahali ambako unaweza kukamatwa? Utashangaa anaanza kushuka, anashuka. Mwambie sasa ndio maana Kristo Yesu alikuja. Naongea na watu wataka kwenda kuhubiri hapa. Haya ndio mambo ya kuongea na watu. Ongea nao ukweli. Share naye. Mtu anapookoka kwa kufunguliwa kweli ya Mungu, anaokoka kweli kweli. Unanielewa vizuri eh? Haya. Kwa hiyo ajenda ya Yesu ni hiyo, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na kwa sababu hiyo, hiyo ndio inapaswa kuwa heartbeat ya kila mmoja. Inapaswa kuwa ndo mdundo wa mioyo yetu. Yaani ukiona siku imeisha hujamshuhudia mtu, wiki imeisha hauna hata watu wawili, maana yake umeanza kuasi kilicho. Ya tumegeuza sasa tena kazi ya Yesu imekuwa dini. Sio kweli. Yaani kwanza kazi ya kuleta watu kwa Yesu sio kazi ya mwinjilisti, ni kazi ya Yesu. Na kama ni kazi ya Yesu ni kazi ya kila mfuasi wa Yesu. Ukisikia wafuasi wa CCM au wanachama wa CCM wanafuata itikadi za CCM, wanafanya yale ambayo CCM inayaamini. Kadhalika kusema ni mfuasi wa Yesu, maana yake yeye hawezi kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, alafu wewe ukasema mimi ni praise and worship. Yesu hahitaji praise and worship. Wewe maana hata wewe usingeokoka ungekuwa praise and worship wa wapi? Usingepatikana wewe. Nani ange worship? Mimi ni mwalimu wa neno, kwa hiyo masuala ya uinjilisti siko vizuri. Nani kakwambia usingeanza na wokovu kwanza, ungekuwa mwalimu wa wapi? Mimi ni nabii tu wa Bwana, nakaga na Bwana tu. Okay, usingeanza na kuokoka ungekuwa nabii wa wapi? Kwa hiyo kila Mkristo ni mwinjilisti. Kila Mkristo ni mtafutaji wa roho zilizofanyaje? Zilizopotea. Haya, namba 2. Hiyo namba 1 nilikuwa najenga tu msingi ya kwamba kitu cha kwanza kinachotupelekea tukahubiri ni kwa sababu Yesu, hiyo ni ajenda ya Yesu, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jambo la pili, Mungu ametuamini tukawe wapatanishi.
Mungu ametuamini tukawe wapatanishi kati yake Mungu mtakatifu na wanadamu wenye dhambi. Mungu ametuamini, mimi na wewe tumeaminiwa kuwa watu gani? Ongea kwa sauti. Yule mtu ambaye anatenda dhambi usifikiri eti anafurahia. Hakuna anayependa dhambi, anayetenda dhambi anafurahia. Anaweza akawa anafurahia kwa sababu amezoea, sasa atafanyaje? Kuna wakati alikuwa na hofu na woga mpaka akupata mtu wa kumsaidia, mpaka ameona ndo maisha. Ukikaa naye kwanza kumwambia, atakwambia sipendi, lakini sasa nitafanyaje? Au mwingine anaanza kujitetea na kwambia kwani wewe ukosei? Wewe una dhambi? Kwani wewe nini? Kwani wewe ukosei kabisa kabisa na wewe? Lakini ukitoka ndani swali unalopaswa kumuuliza kwambia kwani wewe una dhambi? Unamwambia ni sawa, tufanye kwamba na mimi ninazo. Kwa hiyo mimi kwa kwangu na dhambi kuna kusababisha wewe usafishike au? Au wewe mimi nikiwa na dhambi na wewe inakusaidia wewe ushinde dhambi au? Au wewe kwa kwangu na dhambi kuna kutia moyo ili tuwe watenda dhambi wawili tuliokutana? Kwa sababu unamkuta mtu anakuambia wewe acha kufanya hivyo, na wewe dhambi unazo. Na wewe unataka kuniambia una dhambi? Mwambie inawezekana ninazo labda. Lakini je, na wewe unazo? Na mimi ninazo, ndio maana okay, kama unazo, kwa hiyo kuwa kwangu na dhambi kuna kutia moyo wewe. Kuna kufariji wewe. Huoni kwamba haya tufanye kwamba na mimi nina dhambi? Huoni kwamba tunahitaji dawa? Wote tunaumwa labda. Tayari unarudi tena unampata. Kuna mtu anaweza kusema? Sasa Mungu ametupa neno la upatanisho. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. Naomba ufungue Biblia. Trained soldiers. Wakorintho wa pili 5:18. Fungua Biblia. Una Biblia humo? Fungua Biblia. Unaelewa Elimikaya? Good. Wakorintho wa pili 5:18. Aya, naomba tusome kwa sauti. 1 2 3. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo au kwa njia ya Kristo. Naye alitupa kitu gani? Hii narudia tena na nasisitiza maana yake hapo kwamba huduma namba moja ya kila Mkristo ni nini? Ni kupatanisha wenye dhambi na baba yake. That is our number one ministry. Yaani wakati unatafuta kwamba mimi Mungu ameniitia huduma gani? Huduma ambayo upaswi kutafuta ya kwanza ni wewe ni mpatanishaji kati ya mwenye dhambi na nani? Na Mungu. Leo tuna malengo ya kupatanisha watu 500 na Mungu. Hayo ndo malengo yetu. Tutagawa vitabu 500 kwa waliookoka tulioongoza sala ya toba. Watu wangapi? Na watapatikana. Lazima wapatikane. Hapo kuna maelfu ya watu hawajaenda kazini leo. Lazima wapatikane. Kuna familia nyingine utakuta wanaokoka 6, 5 walikuwa pamoja, wataokoka na watapatikana. Sema amen. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ni kupatanisha watu. Biblia inasema Mungu ametupa huduma ya nini? Ya upatanisho. Ukiendelea chini anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asifanyeje? Asiwahesabie nini? Asiwahesabie makosa yao. Alafu anaendelea chini anasema na ametupa nini? Ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo hata ukiokoka leo una cha kusema. Ndio maana mwanamke Msamaria aliokoka siku hiyo hiyo na akawa na cha kusema. Uhitaji kwenda chuo cha uinjilisti, uhitaji kwenda chuo cha upandaji wa makanisa ili uwe mhubiri wa injili. Maisha yako tayari yenyewe ni mahubiri. Wewe ujioni? Kwani wewe una cha kusema kuhusu maisha yako yameelekea wapi? Mbona una ujasiri kwamba hata Yesu akirudi sasa hivi unakwenda mbinguni? Umeupata wapi? Hata kushare wewe ujasiri unashindwa. Wewe ni ushahidi ya kwamba una kitu cha kusema. Kila anayeokoka anapewa neno la upatanisho. Kwa hiyo unapoanza kufungua mdomo utashangaa hata kama una kaandiko kamoja hako Mungu atakatumia kuleta roho ya mtu kwenye ufalme. Utashangaa mwenyewe ukija kujisikiliza, kama mfano ungejirekodi baada ya mwaka mmoja utasema hivi nilihubiri nini hiki sasa? Lakini ndio kimeokoa mtu tayari. Kwa sababu sio kwa uweza, sio kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu asema Bwana. Zekaria 4:6, sio? Kwa hiyo ni Bwana anakipa uhai kile kitu. Kiukweli mimi ningekuwa enzi hizo ni mimi ni mtenda dhambi nikamsikia Petro anahubiri nisingeokoka, yani kwa ile lecture ya Matendo ya Mitume sura ya 2. Alikosa alikuwa ni matusi, hasira, ghadhabu, amewachukia. Yaani amekasirika zake, ametoka enyi nini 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 mliomsulubisha Bwana wetu. Yani hakuna upendo hapo, hakuna hekima. Yaani ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 unaona Petro anafoka, anawafokea.
Lakini cha ajabu unashangaa eti maandiko yanasema waliposikia maneno yale mioyo yao ikachomwa. Alafu si akasema aliye tayari kuokoka nyosha mkono. Eti wenyewe ndo akamwambia tufanyeje ili tuokoke. Sema Roho Mtakatifu, yape uhai maneno yangu, ipe nguvu sauti yangu, nipe maneno yako moyoni na kwenye kinywa, ambayo mtenda dhambi na anayehitaji Yesu akiyasikia hataweza kuyahimili, bali ataokoka. Kwa hiyo unaona Mungu ameshatupa neno la nini? La upatanisho. Kwa sisi ni wapatanishi. Na maandiko yanasema hivyo kwamba huduma namba moja ambayo mtoto wa Mungu anayo ni upatanishi. Mathayo sura ya 5, Mathayo 5. Maandiko yanasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mstari wa 6 au wa 9? Wa 9. Mathayo 5:9. Naomba kila mmoja afungue. Mathayo iko karibu, ndio kitabu cha kwanza cha Agano Jipya. You can assist him. Mathayo 5:9. Haya, naomba tusome pamoja. 1 2 3. Aha. Rudia kwa sauti. Aha. Kwa mara ya mwisho. Aha. Sasa uruhusiwi kuitwa mwana wa Mungu kama ufanye kazi ya kupatanisha wenye dhambi na baba yako. Hapo wengi wakisoma wapatanishi wanafikiri kwamba watatua migogoro. Kwa hiyo Kikwete ni mwana wa Mungu kwa sababu alitatua mgogoro wa Burundi, sio? Unaelewa sasa? Hapo upatanishi unaozungumzwa ni kupatanisha wenye dhambi na nani? Na Mungu mtakatifu. Unapokuwa na ile shauku ya kuambia watu, na in fact gospel is not that hard. Yaani ambacho unakwenda kushare na mtu ni kumweleza Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Kwa hiyo na maandiko haya hajasema kuna wakati alikoma kupenda. Alipenda akatoa mwanae, akaja akafa akafufuka, amepaa kurudi kwa Baba. Lakini haya maneno hayajawahi kufutwa kwamba upendo umefanyaje? Umekoma. Kwa hiyo hata kama unavuta sigara, upendo wa Mungu bado ni mwingi kwako. Hata kama una mambo ambayo hata utamani hata paroko ajue, mchungaji ajue, shehe wako ajue, bado Mungu anakupenda hivyo hivyo. Ndio maana amenituma nije kuongea na wewe. Ameniambia nije nikuambie ya kwamba kama ukiwa hai una nafasi ya kutubu na kubadilika. Ana nafasi ya kubadilisha kwa sababu upendo wake bado ni mwingi kwako. Inawezekana hakuna anayekuambia anakupenda, lakini Mungu amenituma nikuambie anakupenda. Hujahubiri injili tena. Sasa unafikiri injili ni ngumu kama unavyofikiri nini? Ni rahisi. Tayari umeshare upendo wa Mungu na mtu hapo. Kuna mwingine alikuwa amekata tamaa, anafikiri kwamba ile abortion niliyofanya itazuia nisiokolewe. Yule kaka ambaye nilimpokonya mkoba wake nikakimbia nao, au yule dada, sijui yule dada maskini wa watu, anakaa ile kila siku anakumbuka ile picha. Kumbe ilikuwa ni rahisi tu angesikia kwamba Mungu bado anampenda na anaweza akamsamehe. Na unamueleza kabisa kwamba upendo wa Mungu unapelekea msamaha. Yaani usishie kumwambia anapendwa alafu ukamtia moyo ili aendelee kupendwa katika dhambi. Unamueleza kabisa upendo huu ni mkubwa kiasi kwamba yuko tayari kusamehe. Kama ambavyo baba alimsamehe mwana mpotevu, ndivyo ambavyo huyu baba anakupenda. Tayari nishakupa scripture ya kuhubiria tena nyingine. Luka 15 kuanzia mstari wa 11, habari za mwana mpotevu ni shule ya kuhubiria pia. Unaweza kuhubiria hiyo. Ukaambia kabisa mwana mpotevu alimkosea baba, akaondoka kwa baba. Tena kwa ngebe kabisa na kwa fujo, eh? Lakini bado baba aliendelea kumpenda hivyo hivyo akiwa mbali na yeye, kama ambavyo Mungu anaendelea kupenda. Ndio maana leo umeamka. Wamekufa hadi wahubiri, wamekufa hadi watu wa ajabu, lakini we bado uko hai. Wamekufa hadi watu ambao walionekana ni wema kupita kawaida. Kwenye msiba unasikia watu wanasema, Mungu kwa nini umemchukua? Maana yake hadi jamii ilikuwa inamhitaji, lakini we bado uko hai. Ni ushahidi ya kwamba Mungu bado anakupenda. Kwa ukimueleza mtu namna hiyo na kwa usahihi, ukamuonyesha kwamba lakini endapo utaamua leo kurudi kwenye mikono ya baba yako, baba ana msamaha, baba ana rehema. Lakini sio hiyo tu, atakusamehe na atakurudishia heshima uliyoipoteza, atakurudishia utu uliopoteza, kama ambavyo alimrudishia huyu baba wa dunia, alimrudishia mwanae. Tayari hapo hujamconvince mtu tena kwa ushahidi wa neno, lazima ataokoka.
Ishi ni unahubiri nini? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo uruhusiwi kuitwa mwana wa Mungu kama passion yako sio kupatanisha wengine na nani? Na Mungu. Yaani hiyo ndio passion yetu namba moja. Yesu alikuja kutupatanisha na Baba, na sisi baada ya kupatanishwa na Baba tunaendeleza alipoishia Yesu. Yesu alisema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi zote nizifanyazo, ikiwemo ya kupatanisha watu na Mungu, yeye naye. Sisi tuna hapa tukisomaga kaandiko tunasoma ili tuombee wagonjwa wapone, wafu wafufuke, lakini tunasahau kwamba kazi mojawapo ya Yesu ilikuwa ni kupatanisha Mungu na nani? Timotheo wa kwanza 2:5, Timotheo wa kwanza 2:5, Timotheo wa kwanza 2:5. Kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na ajenda ya kupatanisha watu na Mungu. Kwa hiyo na sisi tukisema kazi zote za Yesu tutazifanya, tunakiri ile Yohana 12, 14, 12, basi tunapaswa kwenda sasa tukafanye na hiyo, tukapatanisha watu na Yesu, patanisha watu na Mungu, tuendeleze alipoishia Yesu, kama mitume walivyoendeleza pale Yesu alipoishia, wakaleta maelfu, siku moja 3,000, siku nyingine wakaongezeka elfu, wakawazidi kuongezeka wengi katika imani, hadi watu wa dini, viongozi wa dini wakaongezeka. Si mnasomaga hizo habari? Ni kwa sababu wale waliendelea, walifanya kazi zote alizofanya Yesu. Hawakuinua viwete tu, walihubiri Injili. Hawakutoa sadaka tu, walihubiri Injili. Umeona kitu eh? Kwa hiyo huo upande wa kupatanisha tulikuwa tumeuruka sana, hatutumii sana, hatufanyii kazi sana. Lakini sasa ni wakati wake wa kufanyaje? Wa kwenda kuimplement, kwenda kuweka kwenye matendo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Haya, hiyo ni kazi yetu ya muhimu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Tunapaswa kwenda kuhubiri Injili kwa sababu kila mtu unayemuona ni maiti mtarajiwa, na akifa dhambini anakwenda motoni milele. Tunapaswa kwenda kuhubiri Injili kwa sababu kila mwanadamu utakayekutana naye leo ni maiti mtarajiwa, na akifa dhambini amepotea milele, amepotea milele, amepotea milele. Kila mtu utakayekutana naye leo, awe anacheza draft, anacheza pool, awe anafanyaje, awe amekaa ndani amepumzika, anasikiliza ngololo, anasikia nyimbo za Diamond, huyo mtu muda wowote unaweza kusikia tu kifo cha tangazo cha ndugu Kamau wa Kariuki Kamau kilichotokea Kasarani Moi. Kifo cha tangazo cha ndugu Mushi Tadeo. Kwa hiyo anytime anything can do what can happen, including death. Sasa Mungu amekutuma umuai. Yaani kila mtenda dhambi unayemuona ni sawa na mtu ambaye ameshaweka mguu mmoja kwenye korongo, amebaki na balance ya nusu. Anytime atamalizia na kudondokia huko. Sasa wewe umetumwa kumuokoa. Biblia inasema watu wengine tuwaokoe kama kwa nini? Kama kwa moto. Waokoeni kama kwa moto. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama kila mtu tunayekwenda kumwendea uwe na hiyo mentality, asipookoka leo sijui kama atapata neema tena. Na akienda motoni ndo kwa heri. Nafikiri itakupa hata uchungu. Hautasikia mtu anakuambia haya asante kaka, naambia no, nusu saa tu. Wewe omba dakika 3. Naomba dakika 3 tu, zikizidi wewe niambie. Ukianza kuongea rafiki atajua itakuwa nusu saa. Kwa sababu kuna uwezo wa Bwana utakuwa umefika. Mwambie tuombe kwanza, tuombe. Uwezo wa Bwana utakuwa. Akija kushtuka nusu saa. Na akija kushtuka ameinua mikono. Akija kushtuka ameokoka. Akija kushtuka na kitabu anasoma. Amen. Kwa hiyo kila mtu unayemuona ni nani? Ni maiti mtarajiwa. Haya maneno unapaswa hata kuyatumia pia. Hata kwenye kuhubiria, waambie tu. Waambie mimi unayeniona nimekuja kuhubiria. Huenda ndio nafasi yangu Mungu amenipa ya mwisho nifanye kitu cha maana duniani cha mwisho. Lakini wewe pia Mungu unaweza kukuta ndo nafasi yako ya mwisho. Umesikia redio, umesikia sijui akina Mwamposa, sijui akina nani, sijui akina nani, umetazama maredio, wengine unawezekana wengine ulikuwa unawapinga, unasema wanadanganya, lakini Mungu amekupa nafasi ya kumuona mtu uso kwa uso mmoja. Ukutarajia kwamba leo tutakutana. Ukujua kwamba muda huu kuna mtu atakuja hapa. Lazima kuna jambo Mungu analiwinda. Kati ya maamuzi ambayo ukiyafanya utayakumbuka na kuyaheshimu milele endapo utakubali Yesu. Na kati ya maamuzi ambayo utayajutia ni endapo huu upendo wa Mungu utaukataa. Hata Asipokaa siku hiyo unakuwa umepanda mbegu kubwa, kwa sababu atakuwa amejua warau yeye ni maiti mtarajiwa. Warau hata yule alikuwa alijui, alikuwa anafikiri amefika. Ana malengo ya miaka 10, miaka 30. Alafu ghafla anajua kwamba kumbe ni maiti bwana. Utamwambia ukitaka kujua kwamba sisi ni maiti watarajiwa, wakati mwaka unaanza tarehe 1. Mtu angekwambia JPM hata kuwepo mwezi wa 10, ungemuelewa? Usikia hapana, kwa kweli yani. Sasa yupo au hayupo? Hayupo. Si unajua sasa ni miezi 7 tayari imepita. Kweli sasa. Kifo kipo. Hapo kwenye kushuhudia unaruhusiwa hata kusema kifo tunatembea nacho. Kwenye nini? Kwenye kushuhudia. Sisi watembei na kifo, sisi tumeshashinda, tumevuka kutoka mautini mengine. Ila kwenye kushuhudia kwa sababu tunataka tuwaende, tunapokwenda kwa Warumi tunakuwa Warumi. Kwa hiyo nawaambia kifo tunatembea nacho. Hata wanaokufa muda huo hawakutarajia watakufa leo. Mtu anatoka zake nyumbani mzima, boda boda anatoka zake anaingia barabara anakutana na fuso limekatika breki. Kutarajia kifo tutafanyaje? Tutatembea nacho. Anaelewa elewa vizuri pale, alafu anaendelea. Sasa unafanya chochote ili mradi umvune. Akishakuja huko atafundishwa imani kwa ajili ya maisha marefu. Kwamba hizo kauli huwa hazitumiki. Umenielewa vizuri eh? You relate with the situation. Amen. Kwa hiyo kila mtu anayemuona kweli, na acha nikuongezee labda maandiko pia ili unaweza ukayatumia kuhubiria. Ayubu 14:1 hadi 6. Hiyo ndio inayotuonyesha kwamba kila mwanadamu alizaliwa na mwanamke siku zake ni chache, ni chache. Hata ingekuwa miaka 900 itaisha. Yaani mradi ikishakuwa known, inajulikana, idadi inajulikana, hiyo sio mingi. Kwa sababu kadri muda unapokwenda unapunguza. Unasema leo ni birthday yangu. Tayari maana yake umeshakata kipande kikubwa. Kwa hiyo waambie ukweli tu, waambie hivyo hivyo. Ayubu 14 kuanzia mstari wa kwanza. Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache, tena zimejaa nini? Sasa ukifika hapo na kazi, unamwambia sasa jiulize kaka yangu, duniani uishi kwa taabu na mbinguni nako ukose. Biblia inasema duniani kuna taabu. Mwambie hata akina Bakhresa wana taabu zao. Ndio maana unaweza kukuta nyumbani kwake ana umeme, ameweka askari, kuna kamera, kuna nyaya za umeme, ukuta una nyaya za umeme, kuna polisi wanapita, doria inaendelea muda wote. Mwambie hata ile ni taabu, ana bunduki ndani. Mwambie ile ni taabu. Taabu yani mafanikio yamemfanya akose amani. Hiyo nayo ni nini? Taabu. Wewe unafikiri taabu ni kutokuwa na hela, lakini jiulize naye ana taabu zake. Akiuma ka ugonjwa kadogo anabidi apambane kufanya body check up mwili mzima. Kiwe kichwa kikugonga unafikiri ni unameza Panadol tu unamaliza. Yeye kimgonga kichwa anasema sije kukuta nina tatizo kwenye ubongo, acha nikapime kichwa. Kwa hiyo maana yake ana hofu hata asije akafa akaviacha haraka haraka. Kwa hiyo maana yake naye ana taabu zake, sema taabu. Kwa hiyo unaonyesha watu kwamba taabu zipo za rangi zote. Kuna taabu za wenye hela na taabu za wasio na hela. Ataelewa. Alafu mwambie sasa jamani, uishi duniani kwa taabu na mbinguni nako usiwepo. Wewe unaonaje? Unampa nafasi ya kufikiri hata sekunde 5. Basi sasa tuendelee. Ataelewa. Na neema ya Mungu inakuwa juu yako, ataokolewa. Sema amen. Kwa hiyo umegundua kwamba andiko kama hili linamsaidia. Ule mstari wa 6 nafikiri unasema Mungu amemwekea mwanadamu mpaka asiyoweza kufanyaje? Asiyoweza kuuzidi, asiyoweza kuvuka. Huo ndio ukweli wa Biblia. Mungu amewekea wanadamu mpaka wasioweza kufanyaje? Kuuzidi. Mwambie kila mmoja, ukianza tu, yani ukiona umezaliwa ta wakashufurahi, tumepata mtoto wa kiume, yani tayari saa yako ya maisha imeanza kuhesabu. Mwambie kabisa saa yako ya maisha imeanza kuhesabu. Day 1, wiki, mwezi, mwaka. Kana mwaka mmoja, yani maana kamekula sehemu ya uhai wake. Kama kalikuwa na miaka 60, kabakiza 50 na ngapi? Na 9. Ya, wafikirishe watu. Watu unajua wanachezea umilele kwa sababu hawajawahi kukaa chini wakafikiri. Umenielewa vizuri eh? Umepata chochote hadi hapo eh? Haya, tuende andiko lingine. Labda andiko lingine la kuonesha kwamba kifo ni halisi. Unaweza kutumia ile Luka 16 19 hadi 31, habari za tajiri na maskini. Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Sawa? Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Hiyo habari mnaifahamu. Kwa hiyo kwenye hiyo unawaonesha mambo yafuatayo. Kwa mfano kwenye habari ya tajiri, andika tu vipengele. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukaandika ni kwamba kifo hakichagui hadhi ya mtu. Hadhi ya mtu. Hey, mueleze kabisa, wewe usifikiri wanaokufa ni wenye hela tu, hata maskini wanafanyaje?
Wanakufa matajiri tu. Kwa hiyo kwa sababu ukimfikirisha mtu kufa, hizi ni habari ambazo watu wanazisemaga misibani tu. Zikisemwa kwenye hiyo siku lazima akili irudi, atafikiria kuna rafiki yangu amekufa mwezi uliopita. Na anafikiri ila kweli, ila kweli, ila kweli. Ukishamminya mtu akaja kwenye kweli, kweli, umeanza kufurahi naye vizuri. Kwa kifo akiangalia hadhi ya mtu, tajiri au maskini, msomi au asiye na elimu, mkubwa wala mdogo, mweusi mweupe, mrembo wa kawaida, wote kifo kinasomba. Kwa kutokea hapo umejenga hoja. Kingine ambacho ni cha muhimu kwenye hiyo habari, utawaonyesha kwamba watu wanapokufa si wote wanakwenda sehemu moja. Hiyo unapaswa kuwa umeishika. Tunaona pale ukisoma vizuri utaona mmoja alichukuliwa na malaika. Mmoja alifanyaje? Alichukuliwa na malaika alafu mwingine akazikwa. Tofauti ni kubwa hapo hadi hapo. Unaambia kuna watu ambao wakifa huku duniani malaika huwa wanakuja, kunakuwa na paredi. Mbingu zinatuma watu kuwachukua. Na kuna wengine wakifa wanapokelewa huko chini. Yaani siku ukiweka mwili, kabla ya kupeleka mwili kulizika, yeye alishafika chini. Alishazikwa. Yaani yeye mtu anazikwa sekunde hiyo anashuka kuzimu. Chap. Wakati nyinyi mnaendelea na maandalizi ya kuzika mwili. Alafu naelezea wanaokwenda kule juu ni wa namna gani na wanaoshuka chini wa namna gani. Naelezea tu simple. Kwa sababu tangu Yesu alipokufa na kufufuka, wanaokwenda chini waliokataa habari za Yesu, waliokataa neema ya Mungu iokoayo, waliokataa huruma na neema ya Mungu ya bure inayobadilisha na kuokoa. Wanaokwenda juu ni wale walioipokea neema ya Mungu, wamevuka kutoka mautini, wameingia uzimani. Mathayo 5:24. Wale waliomwamini Baba na kumwamini yeye aliyempeleka ambaye ni nani? Ni Yesu. Wamevuka kutoka mautini, wameingia uzimani. Hilo andiko ni la muhimu kuconnect na hapo. Kwa hiyo namueleza kabisa hao ambao mauti hii ya kuzikwa na kwenda kwenye mateso haiwahusu, ni waliomwamini Yesu. Umeelewa vizuri? Alafu point, jambo la tatu ambalo ni la muhimu unaweza ukalichukua hapo ni kwamba, la tatu kwenye hiyo habari ya tajiri ni kwamba walioko duniani wanahubiriwa na walioko duniani. Walioko duniani wanafanyaje? Wanahubiriwa na walioko duniani. Walioko duniani wanahubiriwa na walioko duniani. Na hiyo utaionyesha kwa kuona kwamba kwa kusoma pale tajiri alipomwambia Mtume Lazaro aende akahubirie ndugu zangu watano, ninao watano. Na sababu yake ni kama ina mashiko, wakiona maiti, mtu aliyekufa alimzika mwezi uliopita kaja, wataamini. Akasema a, wanadamu walivyo, maneno ni maneno yale yale tu, bila kujali mtu amekufa au hajafa. Kwa hiyo mwambie Mungu. Kwa hiyo baada ya kumwambia hivyo unamueleza kwamba nafasi ni hii. Ndio maana Mungu amenituma hapa leo. Mimi sikujua hata kama tutakutana na wewe. Na ndio maana wakati unakwenda kushuhudia unasalimia, unajitambulisha majina, kama ni wawili watatu unawaambia samahani na mimi ningeweza kuwafahamu pia. Unawajua. Kwa hiyo unapokuwa unashuhudia unamwambia kwa mfano wewe dada Mariam, yani unataja jina lako kabisa. Jaribu kujiuliza. Kaka Peter, wewe unaonaje? Tayari una relate, yani inakuwa ni conversation. Sasa siko kaanza kuhubiri afu baadaye ulisema jina lako nani wewe? Tunaandika waliookoka hapo. Hiyo sio sawa. You must relate with people. Ukifika unasalimia, una nini? Unajitambulisha. Alafu unasema samani kama mtajali na mimi naomba ningeweza kuwafahamu. Mimi naitwa fulani, mimi naitwa fulani. Okay. Basi. Hapo umeshaomba dakika 5. Naomba dakika 5. Kila mmoja kutoka hapo ombe dakika 5. Ngapi za kuhubiri? 5. Ila ukihubiri hata saa utajua mwenyewe. Lakini uombe ngapi? Dakika 5. Watakubali 5. Ila neno la Mungu lina nguvu. Atakapoanza kusikia litaanza kuchoma na kugawanya roho, nafsi na mafuta. Kama anakaa anacheza draft, kama anakaa anaangalia simu, kama anakaa anaangalia mechi, unafikiri atakataa kusikia neno? Umeshaomba, lazima atata. Umeelewa vizuri eh? Aha. Kwa hiyo hapo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo upande huu wa kifo na uhalisia wake tayari umeshauelewa na utawaeleza pia watu. Kingine ambacho ni cha muhimu unapowaendea watu, tutawagawanya makundi makundi. Warau sasa leo tuko wachache, tutagawanya wawili wawili, si sawa? Hata Yesu alifanya hivyo. Biblia inasema akawaita wale 70 akawagawanya ngapi? Unaona sasa muende na mke wako au nikutenganishe naye nikupe mwingine? Itakuwa jambo la leo familia itavuna.
Anyway, basi tawatenganisha. Haina shida. Sawa, kwa hiyo mtakwenda wawili wawili. Wakati mmoja anapokuwa anahubiri, mwingine usichangie. Unaendelea kuomba ndani ya moyo wako. Unaombea mioyo yao, unatiisha kila kitu. Akili zitulie, kila elimu inayojiinua kinyume cha elimu ya Mungu ifanyeje? Tiishwe. Na unaombea neema ya Injili wazukie, waielewe Injili, waikubali Injili, wapokee. Amen. Kwa mmoja unakuwa mwombaji. Sehemu ya kwanza mmoja anakuwa mnenaji, mwingine mwombaji. Sehemu ya pili yule mwombaji anakuwa mnenaji na mnenaji anakuwa mwombaji. Mnabadilishana kazi. Haya, labda tuende haraka haraka vitu vya kuombea wakati unaombea ndani ya moyo. Kumbuka maombi ni kitu cha moyoni. Jana nimeshare video ya mambo matano. Nimesema maombi ni kitu cha moyoni kuliko mdomo. Si mnakumbuka? Ehe. Kwa hiyo mambo ya kuombea, jambo la kwanza ambalo unapaswa kuwaombea hao wahusika. Jambo la kwanza ni kwamba neema ya Mungu iliyofunuliwa iwe wazi kwao. Neema ya Mungu ifunuliwe kwao. Neema ya Mungu iokoayo ifunuliwe kwao. Tito 2:11. Tito 2:11. Kwa sababu neema ya Mungu ni kwa ajili ya kila mtu, Biblia inasema. Tito 2:11. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Wanadamu wangapi? Wanadamu wangapi tena? Kwa hiyo maana yake hata huyo unayemwendea kama ni mwanadamu anapumua, unaona kichwa na macho na ni mtu, kumbe ni mwanadamu kabisa. Huyu neema ya kuokoka ipo. Kwa hiyo unapokuwa unaomba pale, unakuwa na prayer point wako. Ka kwanza, neema ya Mungu iokoayo. Unaweza ukawa umeshika hata notebook chako umekifungua hivi, anafikiri kwamba kumbe unasoma prayer point. Unapiga na wewe rosari yako ya ndani kwa ndani, sema amen. Neema ya wokovu imzukie huyu mtu aokolewe. Lakini point ya pili ni giza ambalo shetani ameliweka ndani ya huyo mtu ili asiamini Injili, liharibiwe na nguvu za Roho Mtakatifu au liharibiwe na mkono wa Mungu. Giza ambalo shetani amelipanda ndani ya huyo mtu liharibiwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, liharibiwe na uwezo wa Mungu. Sawa? Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, lakini injili yetu ikiwa imestirika, imestirika kwa hao wanaofanyaje? Wanaopotea. Ambao kwa nini imestirika? Biblia inasema kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Mungu wa dunia hii mnamfahamu, imeandikwa herufi ndogo, ni shetani. Amepofusha fikra zao ili sije kafanyaje? Ikawazukia nuru ya injili. Kwa hiyo na wewe unachoomba sasa, Bwana Yesu nalifukuza giza. Neno lako linasema kila nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nafungua akili zao, nafungua ufahamu wao, nafukuza hilo giza kwa jina la Yesu. Kimya kimya unatamka vitu. Umeeleweka vizuri eh? Ehe, unalifukuza ile giza. Lakini jambo la tatu ambalo unaweza ukaliomba ni Mungu awajalie kuzingatia moyoni. Wanapoyasikia maneno ya Mungu wazingatie moyoni, wazingatie moyoni. Luka 15, habari za yule mwana mpotevu, ni mstari wa ngapi exactly? Biblia inasema alipozingatia moyoni, alisema nitakwenda kwa baba yangu. Kuna ile kuzingatia moyoni kwa lugha nyepesi ni kufanya maamuzi. Neema ya kufanya maamuzi. Wa 17, alipozingatia moyoni. Kwa hiyo maana yake Mungu awafanye wazingatie, wazingatie, wasisikie tu, wazingatie na kufikia nini? Maamuzi. Wazingatie na kufikia maamuzi. Luka 15 mstari wa 17. Amen. Sawa sawa. Sawa sawa. Jambo la nne ambalo unaweza kaomba ni Mungu, neno la Mungu lichome mioyo yao. Lichome mioyo yao na kuwapelekea kutaka kuokolewa. Neno la Mungu lichome mioyo yao na kupelekea watake wokovu. Neno la Mungu lichome mioyo yao na kupelekea watake wokovu. Neno la Mungu lichome mioyo yao na kupelekea watake wokovu. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 37 nisomee. Matendo 2 kuanzia mstari wa 37.
Anasema walipoyasikia maneno
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje au tufanye nini?
haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe
Tutendeje ili tupate kuokoka?
kila mmoja kwa jina lake.
Akawaambia tubuni. Kwa hiyo wao wenyewe ndio waliokuwa tayari. Kwa hiyo inapaswa kabla mhubiri hajamaliza kusema sasa aliye tayari, tayari mioyo imeshaegezwa. Unaona tu mtu anasema niko tayari, tayari, niko tayari, niko tayari. Sawa sawa. Sawa sawa. Jambo la tano ni Mungu awajalie hatua ya kufika kanisani. Hiyo mnaweza mkaiomba pamoja sasa baada ya wale kuokoka. Nasema tunaombea, tuna nini? Mungu awajalie msiishie hapa, msipokee tu hapa, ili Jumapili muweze kuja wapi? Kanisani. Mnashika nao mikono, mnaomba nao. Mungu awajalie kuchukua nini? Hatua, hatua. Kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 2. Waebrania 5:2. Changanyike na imani mioyoni mwao ili wachukue hatua. Waebrania 4:2, tusome kwa jina la Yesu. Aliyefika.
Waebrania 4:2.
Waebrania 2 4 4 2.
4:2 anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao.
vile vile kama wao,
Yaani maana kilichokufanya wewe ukafika kanisani, ulisikia habari njema na bado ukachukua hatua.
lakini neno lile lililosikiwa
Lakini neno lile lililosikiwa,
kwa sababu alikuchanganyika
umeruka.
alikuwafaa.
Alikuwafaa wao. Kwa sababu alikuchanganyika na imani mioyoni mwao. Kwa kuna watu wanaweza kasikia neno lakini lisiwafae na kuchanganyika na imani. Imani ni hatua, imani ni matendo. Sisi hao wanaozungumza ni mitume, wanasema sisi neno lilipohubiriwa tulichukua hatua na kulifuata na kuanza kuliishi. Ila hawa wengine walisikia lakini hakuna kilichotokea. Wakaishia tu kusikia mahubiri mazuri. Unahubiri vizuri kaka, dada una ujasiri, ukushangaa. Alafu basi ndio amegawia max. Haokoki. Sasa haipaswi kuwa hivyo katika jina la Yesu. Anaweza nenda kamuite Nixon. Haya. Nafikiri haya yanatosha tu kwa leo tu. Walau tumepata kwa kuanzia. Weka mikono yako juu tuombe. Sema, Mungu mtakatifu, ninakuomba unipe mateka. Ninaomba unipe mtu au watu kadhaa ambao Jumapili nitawaona ibadani kama matokeo ya sadaka niliyoitoa ya muda na ujasiri wa kwenda kuhubiri Injili. Ee Yesu, ninakuomba ukatimize neno lako sawa sawa na Marko 16:20 ya kwamba wale tenashara wakatoka wakahubiri kote kote, Mungu akilithibitisha neno lake kwa ishara zilizoambatana nao. Bwana, ninakusihi kwa jina la Yesu, ninapoondoka hapa, kalitimize neno lako nitakalohubiri, nitakalofundisha kwa ishara zitakazoambatana nalo. Mambo yatokee, vitu vitokee kwa jina la Yesu. Watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu waponywe, watu wawekwe huru katika jina la Yesu. Weka mikono chini. Unaweza pia mkafika labda hata sehemu nyingine ukafika ukauliza kuna mgonjwa? Hakuna. Kuna mgonjwa? Sasa ndio tunaweza, Yesu anaweza kumponya hapo. Ukamgusa kwanza, au kuna shida yote kwanza tunaweza kuomba kwa ajili yake. Alafu kutokea baada ya kuombea shida yao unaanza kuhubiri. Baada ya kumaliza tu unawahubiria, unatumia kama fursa ya kufikisha neno. Umeelewa vizuri? Sio lazima uhubiri tu. Unaweza kaanza na changamoto yao ukaombea kwa upendo, au ukamwombea dada una shida gani ambayo unatamani Mungu akutendee, ukaiombea, alafu baada ya kuombea naomba dakika 5 tu tuongee. Akiona umeombea jambo lake kwanza, maana yake unakea. Mwisho wa siku unamvuna. Imeeleweka vizuri kabisa? Haya. Johnson, naomba usogee hapa.